Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark.
Nimeweka pale ipate anti-electrical, eh?
Eh.
Wacha iwekwe DC.
Okay.
Eka ya 3 weeks. Hiyo iko sawa. Tatusaidia. Nasikia venye DC anakuambia. Uongee ukweli ndio usaidike. Sisi hatuko hapa kukuharibia kazi. Kwa sababu pia wewe hukutuharibia maisha yetu, ni kweli?
Ah, ni kweli.
Ungekuwa ulikuwa unataka kutuua, si ungetuacha huko kwa maji.
Sawa sawa.
So sisi tunaomba ukweli na uongee ile kitu yote unajua kuhusu Bravo. Sawa? Ulitupeleka sehemu zote Bravo na kujaga, ni kweli?
Ah, hiyo ni kweli.
Mimi nataka nikuulize, kabla hata tusanitize simu yako, uko na namba ya Bravo, uko na namba ya Champe ama hauna?
Namba zake mimi ni kwamba ambao niko nao marafiki zangu ndo wanazo, ambao wanakaa kule. Kwa hiyo hao sisi tunaonanaga nao starehe usiku. Sasa najua hizo namba kule zipo.
Kwani huyu mama alikuja kuswim, mama alikuja kufanya nini?
Ah, huyu amekuja kuswim na kufurahi.
Wewe kuja hapa wewe.
Kwa hiyo huyu
Tuko serious naona leo tunaanza kuleta mchezo.
Wewe tukitoka na wewe huko tu ulikuwa unakuja kufanya nini hapa?
umeona.
Wewe uko pale unaswim, mama unafanya uchawi.
Ni vile nimepata wokovu, nimekuwa kiumbe kingine kipya.
Sasa kufurahia hapa.
Ulikuja kutusaidia wewe, sasa hii uko kwa maji. Ulisema aje?
Nawasaidia na kufurahia. Lazima nifurahie. Ukienda kwa Mungu lazima ufurahie.
Wewe mama wewe.
Kweli. Nilikuwa kwa shetani sikuwa na furaha.
Acha afurahie.
Kila wakati ni wasiwasi.
Acha afurahie mkubwa.
Atuambie ukweli hizo vitu zenye huyu jamaa anatuambia anafaa kuconfirm kama ni ukweli ama ni uongo kwa sababu anajua hizo vitu.
Yaani niko hapa. Swali lolote niko hapa nitajibu.
Usinijaribu wewe. Wewe ongea bwana.
Huyu mama ushaimuona bro?
Huyu
Na uongee ukweli.
Nataka tuambie ukweli.
Huu ni wenu. Toka hapa.
Ona vile mnavaanga nini zinafanana.
Hata mnafanana nyinyi.
huyu
Ama pia ushakula.
namuonaga usiku kwa starehe, lakini leo ndo nimemuona live mchana, lakini nimeshangaa maajabu, namuona naogelea hapa, afu bahati nzuri kidogo mmenionyesha, lakini yeye namuona yeye anioni, lakini leo ndo bahati nzuri tumekutana hapa, na nilikuwa sijui kama ni yeye anaogelea hapa. Sasa yeye,
Wewe unamjua huyu?
Namjua, namfahamu.
Anaitwa nani? Kwa hiyo unajuana, ulikuwa tujifanyie ile wakati mwingine. Hawa watu wanajuana, nikwambia watu wanajuana hawa wawili hawa.
Si alisema hamjui?
Namjua hadi wakati wa kwanza ile tulichukua boti hapa. Kama unaweza kumbuka senior vizuri, niliwaambia mchunge sana watu wa huku. Juu niliona sign na nikamwambia kuna sign nimeona ndani yake ya maji na nikajua huyu ni wa huko. Juu hata akuje mtu mwingine hapa kuona tu sign ama kuangalia hivi, hata kama mimi nimeokoka nitajua hizo sign ni za wapi. Hizo ni sign tunapeangwa huko juu na akina Bravo na Mafingumu. Hiyo sign lazima ujue mwenzako mahali popote unaenda.
So wewe unamjua kupitia sign ama unamjua?
Ni kumpitia sign na ni sawa muona. Na sign, unajua tunaonananga usiku na sign zilinihakikishia ni yeye.
Ni sawa. Hatutaki kujua nani aliona mwingine, nani hajaiona mwingine. Nataka ukae hapa uconfirm kama ile kitu anatuambia, kwa sababu wewe tuliweza kukubeba ukuje utusaidie. Si ukuje uenjoy sijui uende uswim. Hii maji si umeshinda ukiswim hapo.
Nikufurahia mkubwa.
My friend, are we together?
yes,
Ile kitu mimi nataka, mimi sitaki hiyo story long sijui nini. Nataka kupata ile kitu ambayo ilikuwa imenileta hapa. Full stop.
mimi najua tayari tumeshamaliza, na nikiwaza tayari hapo mmoja huyu tunaonanaga usiku, leo nimemuona live. Sasa kuna wengine mtaona sasa live
Usiku mkifanya nini?
starehe, baadaye ukishafika mida fulani Kila mtu anaanza kufanya ambao anayajua yeye sasa.
Ati anaanza kufanya nini?
Starehe zenu ni kama gani na gani?
Kuanzia saa 8 9 ndio hiyo hadi 10.
Unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya mambo gani?
Hiyo sasa hiyo ni siri ambao mtakuja kupata huko mbele ambao tuko ambao mnawahitaji.
Kwani wewe hutaki kusema? Mbona huyu jamaa anahepa maswali?
Songa hapa, kwa nini unasonga songa huko? Kaa hapa ukiangalia huku.
Mimi ni mtu ambao nataka kuambia ukweli, lakini vitu vingine vyote huko ndo kila kitu sasa ndo kitaongeleka huko.
Nimekuambia usimame ukiangalia wapi?
Vitu vyote vitaongeleka huko kwa sababu huko ndo kamati kuu. Kwa hiyo mimi najua wa kwanza ni huyu, nilikuwa nikimuona usiku, yeye alikuwa akiniona
Hatuongelei huyu. Mimi sitaki hiyo story unanipeleka. Sitaki, hatuongelei kuhusu huyu.
sawa, lakini
Tunaongelea kuhusu wale watu ambao nimekuuliza kama unawajua na umesema unawajua, wako wapi?
yes, kule ndo kamati yao,
Uko na uhakika tukitoka hapa tutawapata?
lazima utawapata,
My friend, uko na uhakika tukitoka hapa tutawapata?
sababu na vijana wangu wananipa taarifa kuhusu wale ambao niko nao, lakini wanachunguza na wananipa nani zao. Kwa hiyo cha msingi haina shida, kitu kitaenda sawa.
Nataka wewe ujihukumu mwenyewe. Tukienda pale na tukose, tuwakose, tutakufanyia nini?
Hiyo unajua nina uhakika kabisa kitakuwa sawa.
Jibu swali yangu. Nataka tuelewane vizuri, ndio mimi nijue tukifika pale tukikosa, wewe unajua utafanyiwa nini.
Sawa, na mimi nitapokuwa tayari mmewaona, mmeniahidi nini?
Ha?
Mmeniahidi nini nikiwapeleka kule?
Tunakuahidi uhuru, kuwekwa uhuru.
Tunakuahidi uhuru wako.
Uhuru wako maisha yako. Kwani unataka ulipwe hapa? Kuna mtu anaweza kulipa hapa?
Tunakuahidi uhuru wako.
Eh.
Basi kama ni sawa ni sawa.
Imemaliza? Pastor, hebu kwanza ombea huyu jamaa.
Tunataka kumuombea saa hii.
Asikuwa kuna maroho nataka kukupeleka huko kukarogwe.
Aende akatu hana nguvu huyu. Huyu hana nguvu. Na nguvu gani huyu? Nimeomba sana hata pale nilikuwa naomba na kimoyo moyo.
Hata ofisa kwanza ombea.
Sasa unaona maombi ni ya kimoyo moyo. Inua mikono yako juu sasa baba. Inua hivyo juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova, nakamata ufalme wote wa ujanja, maroho yote ya kutuma kujituma, maroho yote ya kujificha Jehova, maroho yote ya usaliti ndani yake, naenda kuing'oa, naenda kuiteketeza mara 770 Jehova, na achilia moto wa Roho Mtakatifu Jehova, na vunja ufalme wote wa giza, madhabahu yote ya giza Jehova, maroho machafu ndani yake na ikamata kuanzia leo, na fungua akili zake, viapo walipoapia Jehova, na agreement walivyofanya na agano waliofanya Jehova, na mfanyie separation saa hii katika ufalme wa falme, nikikemea kila ufalme wote wa giza, kila madhabahu yote ya giza Jehova, nikiharibu maroho yote machafu, nguvu za kutuma kujituma katika ulimwengu wa kiroho Baba, na iteketeza right now, na mfungua akili zake, na mfungua mawazo yake Jehova, na takaza ulimi wake, akiongea kaongea ukweli Jehova, na kemea uongo ndani yake Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unamshika mateka Jehova, chochote ambacho tutahitaji atuoneshe, ataenda kutuonesha by fire by force in the mighty name of Jesus. Asante Yesu, Bwana, najua kwamba utatenda. Sasa hivi kwa mfalme, tuongoze Bwana mabwana mpaka mahali ambapo tunaenda Jehova, tufungulie njia, fungua milango dadi. Ulituambia tutakapofika mahali hapa utatuma mtu Bwana mabwana kwa ajili ya hii mission Jehova, na huyu tulimkamata, maana mtu ulikuwa umetuma Jehova kwa ajili ya mission, my dear Father, atatuonesha mashimo yote, hatukaona Yesu amefanikiwa, tutakuinua na kutukuza. Katika jina kuu la Yesu tuomba tukiamini.
Amen.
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 That's great.
Amen.
Sasa unaweza ongea ukweli sasa, si ndio? Si watu wa kawaida wanacheza na wao. Tulikuwa tunafikiria na watu wa kawaida walikuwa na wao.
Nifurahi sana na nataka maombi yaendelee kuwaenea watu wote.
Unataka nini?
Tunafurahi na nimefurahi kutokana na watu wote wapate injili hii
Hebu msonge na hapa. Songa huku mbele.
na watu wapate wokovu. Kama mmojapo kama mimi naanza kuelekea kupata wokovu, na hao
Mimi nawabatiza hapa.
Wewe una mke?
tutaenda kukutana nao, najua watabadilika kwa sababu nguvu ya Mungu ni kubwa.
Wewe una familia?
Mimi sijakuwa na familia.
Hujakuwa na familia. Okay. Sawa. Sini angalia hiyo simu haraka haraka.
Nimemaliza.
Kama imemaliza uangalie kama kuna ile kitu.
Inaniambia 5 seconds.
Wacha kwanza tuangalie nini anafanya.
Inaniambia 5.
Uangalie hiyo simu vizuri ndio tuende huko. Ile nini yako tutapata wapi? Ile boti yako ndio tunaenda nayo huko. Iko wapi?
Ile kule.
Unaijua hata ukiwa kwa mbali.
Ni nyeupe.
Hiyo ndio tunaenda nayo. Jaribu kumisbehave hapo.
Ama ujaribu
Ujaribu.
ile pale tutaenda.
Hapa hakuna mtu ajui kuswim hapa. Sisi wote tunajua kuswim.
Haina shida.
So ukijaribu tutadili na wewe.
Weka password. Nani umesave Mguu Fujika? Mguu Fujika ni nani? Eh? Unaona hapa kuna mtu amesifiwa Mguu Fujika.
Mungu bojika.
Huwezi Mguu Fujika.
Kuna mtu alivunja mguu yake ama nini?
Nilikuja nani Mungu? Au bana ni hatari. Kuna wanajiita majina mengi mvunjika.
Unaona vile anamwambia? Kwani ulikuwa umempea simu akiwa ndani? Si unaona Mguu Fujika venye anamwambia bro, rada ni gani? Kamwambia ni niko. Oh, hii ni ya juzi eh. Bro, rada ni gani? Sasa hizi message ni za jana. Bro, naona rada, kwani mumeenda wapi na hao watu walikuwa na Bible? Na bona ukawapeleka territory za mkuu. Buda, unajua mkuu anakuja leo. Si utajipata kwa shida. Mkuu ni nani?
Mkuu ni Bravo.
Mguu Fujika anasema nini?
Huo ni makamu wake.
Anamwambia bro, lazima nitakuja kuambia mkuu ile usaliti umemfanyia. Mbona umeleta hao watu na boat mpaka territory zake? Na unajua alisema huko kusiwahi ingia mtu. Utajionea hujui. Eh?
Hiyo ni kutokana
Huyu Mguu Fujika ni nani?
wana kwa sababu mimi
Huwezi Mguu Fujika. Huyu jamaa ache kuongea ni kama anadanganya Frederick. Kama huoni hivyo wewe.
huyu ni mtu ambaye tuko pamoja, lakini umevunjika, mawasiliano yote lazima anipe mimi. Sasa kwa hiyo haya ndio maana simu yangu
Sikiza hapa, kuna chuma moto. Unasikia venye chuma moto anamwambia, Buda uko wapi? Unajua hawa vijana wanataka training na kuongezwa madawa. Chunga Bravo asikuje apate kuna shida. Kwani unaongezaga madawa gani?
yani unajua madawa hayo ni kwamba ya kiuchawi, sababu
Chunga hawa vijana wanataka kuongezwa madawa. Kumbuka Bravo alisema wanaongezwa after siku mbili. Changamuka kisiumane. Eh? Changamuka kisiumane. Mkuu anaingia leo. Hao ni nani? Wanakutafuta hivyo.
hao ni watu ambao
Unasikia kuna chuma moto na mguu fujika.
kuna
Na mguu vunjika.
ana chama, ana watu wengi.
Itavunjika sana.
Mguu vujika ni nani?
Hiyo ni kwamba ni jina ambao ameteuliwa la kiuchawi. Ni jina ambao ameteuliwa la kiuchawi.
Na ujue Sofia alikuwa huku asubuhi akatoka. Eh? Hao watu wanakutafuta ni hao unasema wako huko.
Yeah.
Mkubwa. Huyu jamaa ni geni moja huyu.
Si ndio?
Evidence ndio hii.
Hii ni ngeki hii.
Ni kweli ulikuwa unajua venye ulisema Udi atatusaidia kujua hao wako wapi. Lazima wewe utasema kwa
Nilimsoma vile alikuwa anaongea na Kerere.
Niliwaambia tukifika hapa tunapata mtu.
Nimeona. So ni kumaanisha hapa na nimeona kama makarao wameenda.
Walikuwa pale wameenda.
Eh?
Sasa unataka tuende huko kwa ile msitu, naona pale
Lazima tuende, lazima tuende. Hakuna haja ya kupoteza wakati hapa. Zile maswali mingi tutamuuliza tukiwa wapi?
kwa boat.
Tukiwa tunaenda. So sioni haja ya kumuuliza mambo mingi hapa sasa hivi.
Hii simu acha tuipeane huko ikae huko, sawa?
Wacha hii simu nani akae nayo hapa.
Kuna haja ya kuiharibu simu yake. Naweza anguka kwa hii maji ama ni aje Apostle?
Mpizi, chukua hii simu.
Apostle, tuongoze na wimbo na maombi.
Naongoza na maombi. Ngoja nataka tuombe.
Hata huyu madamu kwanza atuimbie kigosho moja before uombe. Imba wimbo.
Imba wimbo wewe.
Uko hapa kumsifu Mungu Bwana.
E muoyo Jesu, e muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, e muoyo Jesu, e muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
Oh, emoyo Yesu emoyo nicho nina ni tondo emoyo ilanga dina ni ya mabuzi akashusha ukadhila muchawi akarukira Yesu nicho nina ni tondo emoyo emoyo Yesu emoyo emoyo Yesu emoyo emoyo Yesu emoyo nike nina ni tondo emoyo.
Aingĩraga ngoro-inĩ cia wachawi, agacuca ũchawi ũgathira, mũchai akarũgĩra Jesu, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo, e muoyo, e muoyo, Jesu e muoyo, e muoyo, Jesu e muoyo, e muoyo, Jesu e muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu liye hai, ulioumba nchi na kuumba mbingu na kuumba vyote vinavyoonekana vyote visivyoonekana, Jehova, tumekuja mbele zako tunasema ni asante. Saidi kwa mfalme wa falme, tukikuinua tukikutukuza, maana unastahili sifa na utukufu na zote zako mfalme wa falme. Mungu, tunaendelea tunakuomba uwepo wako, tunaomba rainbows yako Jehova, tunaomba nguvu zako Jehova, tunaomba ulinzi wako Jehova. Wewe ndio tegemeo letu my dear Father.
Amen.
Ninajua kazi ambayo tunaenda kufanya si kazi rahisi Bwana mabwana, inahitaji nguvu, inahitaji uwezo Jehova.
Amen.
Tunakamata mkuu wa anga ya baharini, tunamuweka chini ya miguu yetu Jehova. Utatawala area hii Jehova, utatawala Kenya, utawika area hii Jehova, maana wewe ni simba wa Yuda.
Amen.
Uliponguruma mbinguni, ukanguruma duniani, ulinguruma kuzimu, ukamushika shaitani mateka Jehova, ukamtingisha, ukamunyang'anya nguvu na mamlaka Jehova.
Amen.
Na hizo nguvu uliomnyang'anya ulituachia my dear Father, ulituachia ndani. Unaenda kutumia hizo nguvu kuteketeza ufalme wa Mlabo, ufalme wa mavingumu, maroho yote wachawi na waganga Jehova.
Amen.
Ninanena ukombozi kwa Charles mahali alipo, ninanena ukombozi kwa Chambe mahali alipo, ninanena ukombozi kwa Elipis mahali alipo, ninanena ukombozi my dear Father kwa Ibrahim mahali alipo, na kwa Wakenya wote wameshikwa nyara, hata nchi zingine zote zimeshikwa nyara katika area hii my dear Father.
Amen.
Tunanena ukombozi, damu ya Yesu inaokoa, iko na nguvu, iko na mamlaka.
Amen.
Tunatumia jina la Yesu lenye uwezo, lenye mamlaka. Hiyo jina la Yesu inaleta ukombozi, inaleta neema. Tuendapo kuingia katika teleso za magaidi, hawatatuona Jehova, na wapika na upofu Jehova, na tunajifunika na damu ya Yesu. Maandiko inaniambia siku moja, asubuhi moja, watumishi wako Elisha na Gehazi wakaamuka, wakapata wamezingirwa na magaidi wa Siria. Wakati Gehazi alipowaona akapika nuru akalia, akaambia Elisha mtumishi wake ya kwamba wameisha. Mungu, mtumishi wa Mungu akamwambia, kwa nini unaogopa? Akaomba Mungu amfungue macho. Alipomfungua macho, alipoangalia waliokuwa pande wake walikuwa wengi Jehova. Na sasa Jehova, ninajua walio pande wetu ni wengi mfalme wa falme kuliko walio pande wao.
Amen. Amen.
Unaenda kuwa wengi, unaenda kuwa na ushindi. Neema ya Mungu inashuka, inaenda kutenda kazi, inaenda kuokoa, inaenda kukomboa, inaenda kutupa nguvu, inaenda kutupa ulinzi.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Ndio yes. Jesus. Amen.
Wewe unaenda wapi?
Naweza tukaenda. Kwani wewe ulienda wapi? Sinaomba unaenda mbali.
Mwanaume tuende naomba.
Oh.
Twendeni.
Maombi Mungu anayasikia kila pahali.
Wewe tembea, tembea, tembea kupeleke kwa hiyo gari yako.
Mungu atakuwa pamoja na sisi. Director, tengeneza hiyo nini? Tumaini.
Ni sina ila damu yake Yesu.
Sina wema wa kutosha
Sina kutosha dhambi zangu kuziosha.
zangu kuzisha. Yesu nasimama, ndiye mwamba
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama, ndiye mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Nina amani nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, niki haki lake, sina hofu mbele zake.
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Ke Yesu na mama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba salama.
Ki.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark, where the wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt ends. This is where every heartbreak in the dark, wisdom hits you like a lightning spark.